Siku moja alimuita Lulu ofisini kwake. Lulu wakati anaingia ofisini kwa Onesimo alisikia sauti ilikuwa inamkaribisha kwa upole. Ilikuwa ni sauti ya Onesimo. Karibu sana Lulu. Karibu sana princess. Alikuwa anakaribisha vile bwana Onesimo. Wakati anamkaribisha hivyo, Onesimo alikuwa ameipatia mgongo meza yake na alikuwa anaangalia kiwambazani. Lulu alisogea mbele ya meza na kisha kuzungumza. Asante sana Onesimo. Bila kugeuka, Onesimo aliendelea tu kuangalia ukutani. Karibu keti Lulu. Asante. Alikuwa anazungumza pale Lulu na kisha aliketi juu ya kiti taratibu na kuanza katika moyo wake, huyu Onesimo amekuwa vipi tena? Onesimo alizunguka na kiti chake kwa ghafla na kisha kuzungumza. Ehe. Ni lini mimi na wewe Lulu tutatoka nje pamoja kwa ajili ya matembezi? Alikuwa anauliza vile swali Onesimo. Lulu alimwangalia Onesimo kwa kiasi cha nukta chache bila kuzungumza jambo lolote, na kisha alikumbuka kwamba yeye pamoja na Onesimo kwa siku ile walikuwa bado hawajaonana. Kwa sasa ni kwamba bado hata hawajasalimiana. Lulu alikuwa amepewa ujumbe tu kwamba alikuwa anahitajika ofisini kwa bosi wake Onesimo. Kwa sasa akamtaka kwanza wasalimiane. Habari za asubuhi Onesimo. Hujasikia swali ambalo nimekuuliza Lulu? Na kusalimia habari za asubuhi Onesimo. Lulu akarudia tena kumsalimia Onesimo na huku uso wake alikuwa ameukunja kiasi cha kumfanya bosi huyo atabasamu kidogo, na tayari alikuwa ameshahisi kwamba kama hatamuitikia Lulu basi hawawezi kufika mbali katika maongezi ambayo alikuwa anahitaji. Kwa sasa Onesimo aliamua kuitikia. Habari za asubuhi ni nzuri tu Lulu. Vipi wewe, hujambo? Mimi si jambo. Umesharidhika sasa, si ndio? Yaani huwezi kabisa kujibu swali la mtu yoyote kabla ya kusalimiana? Hivyo ndivyo nilivyofunzwa na wazazi. Ndivyo nilivyolelewa pia. Kusalimiana kwanza unapokutana na mtu, ndipo mazungumzo mengine yanapata kuendelea, na huo ndio uungwana. Okay, basi sawa. Naomba nijibu swali langu sasa. Swali lako gani? Ni lini mimi na wewe tutatoka nje pamoja kwa matembezi? Matembezi ya kwenda wapi Onesimo? Na itakuwa ni kwa ajili gani? Kwenda ni popote pale ambapo utakapochagua wewe Lulu. Na ni kwa ajili ya mimi na wewe kuwa pamoja peke yetu tu basi, ili kusudi uwe wangu binafsi siku hiyo. Alikuwa anazungumza vile Onesimo. Lulu alitoa tabasamu la dharau kidogo likiwa linaambatana na mguno. Kwanza kabisa ni kwamba sina popote ambapo nitaweza kupachagua. Lakini pili, mimi sipendi kabisa kuwa na wewe peke yetu nje ya ofisi hii. Kwa hivyo swala hilo haliwezekani kabisa. Na mwisho, sitaki kabisa niwe wako binafsi. Alikuwa anazungumza vile Lulu kwa utaratibu na sauti ya chini iliyokuwa na msisitizo. Onesimo aliposikia hayo alishika kidogo na kisha naye akazungumza kumwelekezea Lulu. Hivi Lulu, unaweza kuniambia ni sababu gani inakufanya unikatae? Sina sababu zozote zile. Ni kwamba sitaki tu basi. Hapana. Lazima kutakuwa na sababu tu. Kwa sababu kwa wanaume anaohitaji msichana yote ule. Mimi kwako nimekamilika kwa 100%. Kama ni pesa ninazo, kama ni uzuri, uzuri wa sura na umbo pia ninao. Kama ni usafi, mimi ni msafi, najua kujitunza vizuri, najua kuvaa vizuri, na mwisho kabisa nakupenda. Sasa ni kitu gani ambacho kinafanya unakataa Lulu kiasi kama hiki? Alikuwa anauliza pale swali Onesimo. Lulu aliinamisha kichwa chake chini akiwa anafikiria amjibu kitu gani Onesimo. Mwisho akarudisha pumzi zake kwa nguvu na kisha kumtazama bwana Onesimo. Naomba unisikilize vizuri kabisa Onesimo. Hayo yote ambayo unazungumza ni yako wewe, wala sio yangu mimi. Ni kwa upande wako wewe binafsi. Lakini pendo ni lazima liwe la pande zote mbili. Lakini mimi sikupendi. Unampenda nani sasa? Alikuwa anauliza pale swali Onesimo. Lulu lilikuwa ni swali gumu sana kwake.
Pamoja na kwamba ni kweli kabisa kwamba alikuwa anajua kuwa anampenda Edward, lakini hakuwa tayari kabisa kutangaza wazi kwa bosi wake. Mimi simpendi mtu yoyote ule, alikuwa anajibu vile tu Lulu kwa sauti ambayo haikuwa na uhakika. Kwa hivyo kama humpendi mtu yoyote, naomba ujaribu kunifikiria. Naamini kabisa kwamba itakuwa ni rahisi sana kunipenda mimi, kwa sababu hakuna msichana asiyethubutu kufanya hivyo kwangu mimi. Msichana yote lazima nipende tu. Alikuwa anazungumza pale Onesimo kama kawaida kwa kujiamini kabisa. Mimi siko tayari kukupatia matumaini Onesimo, lakini siwezi kukupenda kabisa. Pamoja na sifa zote ambazo uko nazo, siwezi kabisa kukupenda Onesimo. Na hizi sifa hizo ulizonazo ndizo ambazo zinanifanya nisiweze kukupenda. Alikuwa anazungumza pale Lulu. Onesimo alisimama kutokea kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia kwa ghafla na kugonga meza yake kwa ngumi ya mkono wa kulia kwa nguvu. Shit. Ni kwa nini sasa uniambie kwamba unampenda Edo na ndio maana unanikatalia mimi ombi langu? Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Lulu naye akasimama kwa hasira na kisha kuzungumza. Na kumbe Onesimo unajua vizuri kabisa kwamba mimi nampenda Edward. Sasa ni kwa nini unapoteza muda wako pamoja na muda wangu mimi bila kuwa na maana yoyote ile? Alikuwa anazungumza pale kwa hasira kweli kweli Lulu. Onesimo aliondoka nyuma ya meza ambapo alikuwa amesimama na kisha kwenda mbele ya meza ambapo alikuwa amesimama Lulu. Alimshika mkono wake na kisha kumgeuza asimame sawa sawa na kumwelekea yeye Onesimo. Hebu tazama. Alikuwa anazungumza pale Onesimo kujionyesha yeye mwenyewe kwa kujielekezea viganja vyake vya mikono yote miwili kuanzia juu ya uso mpaka chini kabisa ya miguu. Hebu nitazame vizuri kabisa Lulu. Labda siku zote huwa hupati muda wa kunitazama vizuri. Mimi ni tajiri, ni mzuri na kila kitu ninacho. Ni peke yangu tu mwenye sifa kama hizi. Huwezi kabisa kunikataa mimi kwa ajili ya yule tapeli wa mapenzi. Una bahati kubwa sana kupendwa na mimi Lulu. Mimi wanawake wote wanaanza wao kunipenda mimi, halafu mimi nachagua tu. Lakini ukiona mimi ndio nimeanza kukupenda wewe, basi ni bahati kubwa sana Lulu. Kwa sasa nakupatia nafasi ya mwisho. Kama utagundua utapeli wa huyo Edo wako, basi unaweza kurejea kwangu na nitakupokea. Edo ni tapeli. Alafu ni mtu ambaye anachezea tu wanawake. Hana malengo yoyote na wewe. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Wakati Onesimo anamaliza kuzungumza maneno hayo, Lulu tayari alikuwa mlangoni kwa ajili ya kuondoka. Onesimo alisimama hapo ambapo alikuwa amesimama kwa muda usiopungua dakika 5 nzima, na kisha taratibu akaondoka kuelekea kwenye kiti chake nyuma ya meza kubwa pale ofisini ambacho mwanzo ndipo alipokuwa amekaa. Aliketi na kisha kuegemea hicho kiti kwa nguvu. Uso wake alikuwa ameutazamisha juu. Alafu alikunja mikono yake yote miwili juu ya meza na kisha akaiwekea paji lake la uso juu yake. Alianza kufikiria kwamba yeye Onesimo alikuwa ni mtoto wa mzee James Pato. Alikuwa amejaliwa kuwa na kila kitu kizuri ambacho mwanaume yeyote alikuwa anakihitaji kuwa nacho katika dunia hii. Lakini sasa ni kwa sababu gani asimpate msichana mmoja tu huyu kama Lulu? Japo kutoka naye nje tu siku moja. Alijaribu sana kufikiria, je, ni kweli kabisa alikuwa anampenda Lulu? Lakini hakuweza kabisa kupata jibu sahihi katika moyo wake wala akilini mwake. Lakini hata hivyo aliwaza, awe anampenda Lulu au awe hampendi, ukweli ni kwamba Lulu alikuwa ni mrembo na yeye Onesimo alikuwa anamtaka huyo msichana hata kuonekana naye tu mitaani. Sasa ni kwa nini Lulu alikuwa anakataa? Alikuwa anajiuliza pale maswali Onesimo. Alinyanyua mkono wake ghafla na kisha akanyanyua mkono wa chombo cha simu ambao ulikuwa kulia kwake hapo juu ya meza. Halo? Nani Viki? Tafadhali tuma mtu akanitie Edo sasa hivi. Mr. Edward Oloi namhitaji ofisini kwangu sasa hivi. Ndio Viki. Fanya haraka tafadhali. Alikuwa anazungumza vile bwana Onesimo kupitia simu ile. Akatoa mkono wa simu ile kwenye chombo chake na kisha naye akaegemea kiti chake kwa nguvu. Alikuwa anaangalia dari ya chumba hicho cha ofisi yake.
Alifumba macho yake kujaribu kufikiria tena, na wakati huo alikuwa anamuwaza Victoria. Alipojaribu kuwalinganisha Victoria pamoja na Lulu katika mawazo yake, alitambua wazi kabisa kwamba wote walikuwa ni wasichana warembo. Alipofikiria ukweli wa hisia zao, alikubali na moyo wake kwamba Victoria alikuwa anampenda sana yeye Onesimo kuliko hata huyo Lulu ambaye alikuwa ampendi. Lakini pia aligundua kwamba na yeye moyo wake ulikuwa umtaki kabisa Victoria kama ambavyo alikuwa anaonekana, na ulikuwa unamtaka zaidi Lulu. Lakini sasa ni kwa sababu gani Lulu alikuwa anamkatalia kile ambacho yeye alikuwa anataka? Wakati bado yupo kwenye mawazo mazito Bwana Onesimo katika ofisi yake, mara sauti ya kugongwa kwa mlango wa ofisi yake ghafla ulimtoa kwenye mawazo ambayo alikuwa nayo, na kisha alifunua macho yake na kuangalia kule mlango alipokuwa anagongwa. Aliitikia kwa kumkaribisha huyo ambaye alikuwa anagonga mlango kwa sauti ya juu. Edward akajitokeza na uso wake ulikuwa na tabasamu kubwa. Habari za asubuhi Onesimo. Nzuri tu Edo. Karibu keti kwenye kiti. Onesimo alimuitikia vile Edo na kisha kumkaribisha kwenye kiti bila kuwa na uchangamfu, jambo ambalo likamfanya Edo ahisi kwamba kuna jambo ambalo halikuwa sawa. Kwa sasa akanywea kidogo. Nashukuru sana Onesimo, alizungumza vile Edo, na huku alikuwa anaketi taratibu kwenye kiti na huku alikuwa anamwangalia huyo bosi wake kwa makini. Sasa bwana Edo, kitu ambacho nimekuitia hapa ofisini kwangu, nataka nikuulize kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Lulu? Alikuwa anauliza pale swali Onesimo. Lulu alitoa tabasamu kidogo na kisha akajikoza na kuanza kuzungumza. Kiufupi tu bosi, ni kwamba tumeshamaliza kupiga ile filamu ndogo ya tangazo la sabuni ya kuogea ya Q. Leo nilikuwa namaliza kuifanyia editing. Kwa hivyo tumepanga mimi pamoja na mwenzangu Bwana Rama Sele, kesho ama kesho kutwa tuanze kushuti tangazo la magodoro ambalo hili litamhusisha Bwana Harufani pamoja na Lulu vile vile. Kwa hivi sasa hizi ndizo shughuli ambazo tulizo nazo mkononi mwetu, ambazo hizi ndizo zinanihusu mimi pamoja na Lulu bosi. Alikuwa anazungumza vile Edward. Onesimo alimwangalia Edo kwa jicho kali na kisha kuzungumza. Edo, mimi sifanyi dhihaka hapa hata kidogo. Niko serious. Na kuuliza kuhusu wewe pamoja na Lulu. Habari zenu binafsi, sio habari za kazi. Ni kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Lulu? Usijifanye kama huelewi kile ambacho namaanisha hapa kuuliza. Alikuwa anazungumza pale Onesimo kwa sauti ya kukasirika na huku uso wake alikuwa ameukunja. Ni kweli kabisa kama ambavyo nimekueleza Onesimo. Niamini katika hilo. Edo alikuwa anajibu vile kwa sauti ndogo na kuendelea kuzungumza. Na kama ndio hivyo basi sikukuelewa vizuri. Nilikuwa nafikiria kwamba unaniuliza habari za kazi ambazo zinanihusu mimi pamoja na Lulu. Sasa umeshaelewa kile ambacho namaanisha, sio? Haya, nijibu swali. Kinachoendelea kati yangu mimi na Lulu kibinafsi, umekwisha tamka ni kibinafsi, kwa hivyo hakihusiani kabisa na ofisi hii ya Onesimo. Edo alikuwa anajibu vile kujikaza wakati anatamka maneno hayo, kwa sababu tayari alikuwa ameshahisi harufu mbaya ya panya kuoza ndani ya mazungumzo ya Onesimo. Mimi kama bosi wenu nyinyi nyote wawili, wewe pamoja na Lulu, nahitaji kujua. Onesimo alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo kwa kutumia uajiri wake. Kuwa mimi na Lulu wewe ndio bosi wetu, hilo silikatai kabisa Onesimo. Nakubaliana kabisa na wewe kwa asilimia zote 100. Lakini sasa kwa swala langu binafsi ni langu mimi binafsi na sio swala la ofisi. Siwajibiki kwa mtu yeyote yule hapa kazini kwa sababu ni swala langu binafsi. Sawa. Wewe ni mjuaji sana Edo, sio? Tufupishe sasa mazungumzo. Naomba nijibu swali, wewe na Lulu mnapendana? Labda nikurekebishe hapo kidogo Onesimo. Niulize hivi, je, mimi nampenda Lulu? Kama hivyo ndivyo ambavyo nataka kuulizwa, nijibu swali. Ndio, nampenda Lulu. Na tena sana. Kama ndio hivyo basi hata mimi pia nampenda Lulu bwana Edo. Sawa, kuna shida kabisa Onesimo, endelea kumpenda. Lakini fahamu kwamba kumpenda kwako Lulu hakunizuii mimi kumpenda pia.
Kwa hivyo wewe utampenda Lulu, hata mimi nitampenda pia. Na wewe pia hufahamu Bwana Edo kwamba tutakuwa watu wawili ambao tunawania kitu kimoja, sio? Sio swala la kuwania Onesimo. Mimi nimeshapata tayari kitu ambacho nahitaji. Alikuwa anazungumza pale Edo. Onesimo alitabasamu kidogo wakati Edo alipokuwa anazungumza hayo. Ni kwa nini useme hivyo wakati hujaoa? Aliyepata ni yule ambaye ameshaoa tayari. Na vipi kama tuko na huo mpango wa kuoana? Edo alikuwa anamuuliza vile swali Onesimo kwa sauti ya chini. Nitamgombea Lulu na siwezi kabisa kumwachia kirahisi, na mimi niko na uwezo wa kila hali. Na kumbe hunijui vizuri kabisa Edo, eh? Alikuwa anazungumza pale Onesimo kwa maringo kweli kweli bila kuonyesha hofu yoyote ile. Mimi nakujua vizuri kabisa Onesimo, kuliko hata vile ambavyo najijua wewe. Ni wewe ndiye ambaye unijue mimi. Edo naye kwa wakati huu alikuwa anaamua kumuondolea hofu kabisa kijana mwenzake Onesimo. Wewe unanijua vipi mimi Edo? Nakujua kwamba ni kijana ambaye unavimba kichwa kwa sababu ya utajiri wa baba yako. Ni kijana ambaye una dhamiri ya kila kitu ambacho unataka kuliko vijana wenzako wote duniani. Lakini pia nakujua kwamba ni kijana ambaye unajidanganya kwamba hakuna msichana ambaye anaweza kukukataa wewe. Lakini pia ni kijana ambaye bila utajiri wa baba yako basi sio lolote wala sio chochote. Ni hoe hai kabisa. Pasipo utajiri wa baba yako usingejua hata barabara inavukwa vipi. Alikuwa anazungumza vile Edo. Onesimo alibaki alikuwa anamtolea macho Edo tu na kumsikiliza vile ambavyo alikuwa anamsagia kunguni. Yaani kumbe Edo wewe ni mzungumzaji mzuri sana kiasi kama hiki. Lakini yote ni sababu ya mapenzi na wivu tu, si ndo manake? Ni sababu ya mapenzi na kuuliza ndio maana unazungumza mbele yangu vile ambavyo najisikia. Ni sababu ya mapenzi ya Lulu, si ndo manake? Ni sababu ya wivu, si ndio? Ni nani nimeonea wivu mimi Onesimo? Unanionea wivu mimi hapa? Unanionea wivu mimi kwa sababu ninacho kila kitu ambacho wewe ungependa kuwa nacho. Mimi ninacho kila kitu ambacho wewe ungependa kuwa nacho pia. Ndio maana unaona wivu kwangu. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Edo alisimama na kisha kuangua kicheko kikubwa ambacho kilimfanya Onesimo aduae kidogo. Na kisha akamnyoshea kidole chake Onesimo kifuani kwake na kumwambia, kwa taarifa yako bwana Onesimo ni kwamba mimi ni mtoto wa pekee kabisa kwa wazazi wangu kama wewe tu. Wazazi wangu wana kila kitu ambacho wazazi wako wanacho na inaweza kuwa zaidi pia. Mimi pamoja na kujua kwamba rasilimali na pesa yote ya baba yangu ni yangu pia, lakini sikuwahi kupenda kuwa tegemezi kama wewe. Napenda kujihangaisha na kujitafutia changu mwenyewe na sio kutamba na kile cha baba. Nimesoma na napenda kupata ujuzi wa kuajiriwa, na ndio maana niko hapa kwenye kampuni yako leo. Sifanyi kazi kwa sababu niko na shida. Nafanya kazi kwa sababu napenda kuifanya na nipate ujuzi zaidi wa kazi ambayo naifanya. Alikuwa anazungumza vile Edo, na wakati wote ambao alikuwa anatamba tu ofisini kwa Onesimo, alikuwa anazungumza huku alikuwa amesimama. Alimwangalia Onesimo kwa dakika chache na kisha akaendelea kuzungumza. Lakini jambo la mwisho kabisa Onesimo, mimi sikuona kabisa wivu, kwa sababu Lulu amenipenda mimi na sio kukupenda wewe. Kwa heri. Alikuwa anazungumza pale Edo. Wakati Edo anaanza kuondoka, Onesimo alimsimamisha. Subiri Edo, hata kama hayo yote umezungumza yatakuwa ni ya kweli, lakini Lulu bado hajakuwa wako hata mara moja. Tutaona vile ambavyo itakuwa. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Basi sawa, tutaona Onesimo. Nakwambia kabisa tutaona Edo. Hakuna msichana yeyote ambaye anaweza kusema hapana kama mimi Onesimo nitakuwa namtaka. Hakuna. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Edo alimwangalia kwa jicho la dharau na kisha kutabasamu kidogo. Onesimo aliendelea kuzungumza zaidi. Kwa siri mimi Onesimo nimezaliwa mshindi. Kwa sasa hata siku moja siwezi kushindwa na vita ndogo kama hii ya kumpata msichana mzuri kama Lulu. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Siku zote jua kabisa kwamba mkataa kushindwa sio mshindani. Ni kweli kabisa Onesimo umezaliwa mshindi kwa asili, lakini kwa hakika sio mpiganaji.
Wewe ni mshindi katika vita ambavyo vimekwisha piganiwa na wenzio, na sio vita vyako wewe. Hivi vita vya kumgombania Lulu nitapigana mimi mwenyewe, na ndio maana hujaona kabisa nazungumzia masuala ya kukufukuza kazi. Nataka nikutoe knockout Bwana Edo. Alikuwa anazungumza pale Onesimo, pamoja na udhaifu wake wote ambao alikuwa nao, lakini alikuwa ni mtu mwenye kujiamini kupita kiasi. Hata kunifukuza kazi huwezi kabisa Bwana Onesimo, kutokana na mikataba yetu ambayo tumesainiana. Bali naweza nikaacha kazi mwenyewe tu nikitaka kufanya hivyo, lakini sio wewe kutaka kunifukuza. Ila pia na mimi sitaki kuacha kazi kwa sababu nataka nione jinsi gani unaweza kumgombania Lulu dhidi yangu mimi. Nataka nishuhudie vita mpaka siku ya mwisho kabisa inakuwaje. Na mimi sio kwamba nampenda sana Lulu, hapana. Isipokuwa kuanzia sasa nitahakikisha kwamba nakushinda wewe ili kusudi na wewe usipate kabisa kuwa naye. Ndipo sasa Bwana Edo utakapojua kwamba mimi ni mpiganaji na vile vile ni mshindi wa asili kabisa. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Edo alimtazama Onesimo kwa makini na kisha kuzungumza. Sikiliza vizuri kabisa maneno yangu Onesimo. Hata mimi narudia tena kuzungumza kwamba mimi pia ni mshindi wa asili, lakini napenda kupigana vita mimi mwenyewe. Ninacho kila kitu ambacho mvulana anakihitaji kuwa nacho katika maisha yake. Huko nyumbani nilikotoka nina kila kitu, pamoja na msichana wa kumwoa pia, lakini napenda kupigana vita vyangu mimi mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Edo. Onesimo alijichekesha kicheko cha chini chini na dharau tele. Na kama ndio hivyo ambavyo anazungumza Edo, basi ni afadhali uanze kufikiria kumwoa huyo msichana ambaye umewekewa huko nyumbani kwenu na wazazi wako. Sahau kabisa kuhusu Lulu. Nitahakikisha kabisa kwamba hamuoani. Alikuwa anazungumza pale Onesimo, lakini Edo alionekana kuchoshwa na kujiamini na kujitapa kwa Onesimo. Hakutaka kuendeleza malumbano kati yake na huyo bosi wake kijana. Aliondoka na kisha kutoka ofisini hapo kwa Onesimo. Onesimo alikuwa amedhamiria kweli kufanya kile ambacho alikuwa amemwambia Edo, yani kupigana vita mwenyewe vya kumgombania Lulu. Alikuwa amedhamiria kabisa. Alitulia tuli alipoachwa na Edo ofisini kwake na kufikiria ni jinsi gani atapigana hiyo vita. Kwa sekunde chache kichwa chake alikuwa anajihisi kwamba kilikuwa ni kitupu. Alikuwa amezungumza yote kwa hasira tu, lakini kusema kweli kabisa ilikuwa ni vigumu sana kupigana dhidi ya mapenzi. Lulu ni kweli kabisa alikuwa anampenda Edo, na kwa vipi atalivunja penzi hili sasa? Na alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba mapenzi ni kitu ambacho watu wanasema kwamba mtu akiwa kweli yupo kwenye mapenzi basi anaweza kufanya kitu chochote kile kutetea mapenzi yake, kinachostahili hata kile ambacho kitakuwa hakistahili. Kwa sasa alikuwa anajiuliza atumie njia gani ili kusudi alisaliti penzi la Edo pamoja na Lulu. Mawazo yalikuwa yanamjia na kumkumbuka Viki ambaye huyu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba alikuwa anampenda yeye Onesimo. Aliamua sasa kuwa dawa ya mtu ni mtu na ibilisi wa mtu ni mtu. Iwapo kweli Viki alikuwa anampenda yeye, basi alijua kabisa kwamba atafanya kila kitu ambacho atakuwa anamtaka afanye. Kwa sasa hapa nitamtumia Viki kuvunja penzi la Lulu na Edo. Alikuwa anawaza vile na kujisema ya kimoyomoyo tu bwana Onesimo. Alipiga simu na kumuita Viki ofisini kwake muda ule ule. Viki bila kupoteza dakika hata moja, na kweli kabisa aliacha kile ambacho alikuwa anafanya ofisini kwake na kisha kuelekea kwenye ofisi ya bosi wake Onesimo ambaye huyu alikuwa anapenda ikiwezekana saa zote au anamuona tu machoni mwake. Viki alipoingia ofisini, Onesimo alisimama kutoka kwenye kiti nyuma ya meza ambapo alikuwa amekaa na kisha kwenda mbele ya meza hiyo. Viki alipofika karibu yake bila kusema neno lolote, alimvuta, alimkumbatia kifuani kwa kumzungusha mikono yote miwili mgongoni. Viki alijihisi kuyeyuka pale pale juu ya kifua cha Onesimo, na huku moyo wake ulikuwa unamwenda mbio kweli kweli kama farasi aliyoko kwenye marathoni. Viki alijitahidi na kisha naye akanyanyua mikono yake na kumkumbatia Onesimo. Viki. Onesimo alimuita Viki kwa jina lake kwa sauti ndogo. Abe. Viki naye aliitikia. Kichwa chake alikuwa amekiegemeza kwenye kifua cha Onesimo. Do you love me? Yes.
I do. Na pia unajua vizuri kabisa kwamba nakupenda sana Onesimo. Basi sawa. Nataka unihakikishie kama kweli unanipenda Viki. Ni kweli kabisa nakupenda sana Onesimo, kuliko vile ambavyo naweza kutamka. Alikuwa anazungumza vile Viki. Onesimo alikuwa anazidi kumkumbatia Viki na kubaki hivyo kiasi cha sekunde chache mbeleni. Na Viki alikuwa anatamani wabaki katika hali hiyo kwa siku hiyo yote. Alikuwa anajihisi raha ya ajabu. Alikuwa anaona sasa pendo lake alikuwa limepotea bure, lilikuwa limepokelewa ipasavyo. Lakini sasa mara ikamjia hisia katika moyo wake ya kutokukubali kikamilifu, kwa sababu kama Onesimo alikuwa anampenda kama vile ambavyo alikuwa anampenda yeye, mbona sasa bado alikuwa hajamtamkia kwamba alikuwa anampenda? Alikuwa ameulizwa tu yeye kama alikuwa anampenda. Viki alinyanyua kichwa chake taratibu kutoka kifuani kwa Onesimo na kisha kumwangalia usoni. Onesimo. Naam. Unasemaje Viki? Je, nawe pia unanipenda? Usiulize jibu Viki. Mimi pia ndio nakupenda. Unanipenda kwa kiasi gani? Nakupenda kiasi cha kukutaka wewe uje kwa mke wangu. Je, utakubali kuolewa na mimi? Alikuwa anauliza pale swali Onesimo. Viki kusema kweli kabisa hakuamini masikio yake kile ambacho alikuwa anasikia. Alikuwa anajiona kama vile yuko ndani ya ndoto. Bila kujitambua pale pale akajikuta machozi alikuwa anamtoka kutoka kwenye macho yake ambayo aliyatuliza katika kumwangalia Onesimo usoni. Ndio, nimekubali Onesimo. Nitakubali kuolewa na wewe. Alikuwa anazungumza pale Viki. Onesimo alimnyanyua Viki mikononi mwake na kisha kuelekea naye kwenye kochi kubwa ambalo lilikuwepo ndani ya ofisi yake, na huku alikuwa anamwangalia machoni. Alimketisha juu ya kochi na aliketi karibu yake. Viki, unajua kwamba watu wanaopendana huwa wanachukuana kwa raha na tabu? Ndio Onesimo, hilo nalijua. Na vile vile unajua kwamba kila binadamu ako na mambo yake ambayo yanampatia raha na yapo ambayo yanampatia tabu vile vile, si ndio? Hilo pia nalitambua Onesimo. Alikuwa anajibu vile Viki. Onesimo akarudisha pumzi kwanza na kisha kuanza kufikiria aanze kuzungumza vipi jambo ambalo alikuwa amekusudia kuzungumza. Aliinamisha uso wake chini na kisha akaunyanyua na kumwangalia Viki, na kisha akarudia tena kuangalia chini kwa unyonge kiasi akamtia Viki wasiwasi. Sasa mbona uko hivyo tena Onesimo? Kwani kuna jambo lolote ambalo linakunyima raha ama? We acha tu Viki. Alikuwa anajibu vile Onesimo, na huku alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mnyonge kweli kweli, lakini katika moyo wake alikuwa anashekelea kwa kuona kwamba alikuwa ameshamfikisha Viki pale ambapo alikuwa anataka amfikishe. Niache vipi sasa Onesimo? Wakati sasa hivi hapo umesema kwamba wapendanao huwa wanashirikiana katika raha na tabu. Kwa sasa usijali kabisa Onesimo. Tabu yako itakuwa ni tabu yangu mimi. Kwa hivyo zungumza tu. Alikuwa anazungumza vile Viki. Onesimo huku akiwa anaonyesha huzuni katika uso wake, alinyanyua viganja vyote viwili vya Viki na kisha kuvifumbata kwenye viganja vya mikono yake, na kisha aliangalia macho ya msichana huyu na kuzungumza. Nisikilize sasa Viki. Mimi nisingependa kabisa kukuingiza katika mambo yasiyokuwa na muhimu. Pamoja na kwamba jambo lenyewe linanikera sana kutokana na jeuri ambayo nimefanyiwa, lakini sioni kabisa kwamba ni jambo la maana, hasa kwako. Sauti ya kubembeleza ambayo Onesimo alikuwa anaitumia kuzungumza iliyofanya Viki ajibu. Maadamu hilo jambo anasema kwamba linakukera wewe, basi ni jambo la muhimu sana hata kwangu pia, na sio kwako wewe tu basi, bali ni kwa sisi wote wawili. Kwa hivyo liseme tu wala usiogope. Alikuwa anazungumza vile Viki. Onesimo alikuwa amefikishwa pale ambapo alikuwa anataka haswa. Alisita kidogo na kisha alianza kuzungumza. Viki mpenzi wangu, naomba usinielewe vibaya.
Haja yangu mimi ni kubwa sana kutokana na jeuri ambayo nimefanyiwa, ambayo kusema kweli kabisa sitakueleza sasa hivi. Lakini haja yangu ni kuona urafiki wa Lulu na Edo unavunjika. Naomba nielewe katika hilo, sina ubaya na wao, bali nataka usiwepo pamoja kimapenzi, na iwapo litafanikiwa jambo hili, basi siku hiyo ama inayofuata itakuwa ndio siku ya ndoa kati yangu mimi na wewe. Yaani kama Edo na Lulu wataachana tu, basi mimi na wewe tutafunga ndoa siku hiyo hiyo tu. Alikuwa anazungumza vile Onesimo. Vicky alitoa viganja vyake kutoka kwenye mikono ya Onesimo taratibu, na huku alikuwa anainama chini. Vipi tena Vicky, mbona umebadilika ghafla tu mara hii? Hapana Onesimo, sina hoja wala swali katika utashi wako wa kutaka kuona mahusiano ya Lulu na Edo yanavunjika. Lakini sasa wasiwasi wangu ni kwamba kwa nini ndoa yetu itegemee kuvunjika kwa mapenzi ya Lulu na Edo? Yaani kwa nini kama Lulu na Edo wataachana, basi sisi ndo tufunge ndoa kwa sababu gani? Kama una wasiwasi juu ya hilo basi wacha nikueleweshe. Iko hivi, ikiwa nitafunga ndoa pamoja na wewe kabla hilo halijafanikiwa, basi nitakuwa sina raha kabisa katika upande wangu, na sababu zake nitakueleza mara baada ya hilo la kutengana kwa Edo na Lulu litakapotimia kabla ya ndoa yetu. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Vicky aliona kwamba kama atauliza maswali mengi, basi anaweza kumfanya Onesimo abadilishe mawazo juu yake, wakati pendo lake ndio kwanza linachemka katika kiwango cha juu. Aliamua kwamba liwalo na liwe tu, bora ataolewa tu na Onesimo. Siku hizi hakuna kitu chochote ambacho unaweza kupata kiurahisi, ni lazima ukipiganie kwa udi na uvumba. Alikuwa anawaza vile Vicky. Kwa sasa aliamua kumuunga mkono mpenzi wake Onesimo kwa kila kitu ambacho alikuwa ametaka kufanyiwa. Basi sawa. Kwa sasa umepanga kufanya kitu gani? Vizuri. Asante sana kwa kunielewa. Alikuwa anazungumza pale Onesimo kwa furaha na tabasamu. Alisimama na kutazama kando, na huku alikuwa ameng'ata kidole cha shahada cha mkono wa kulia na mkono wa kushoto alikuwa amejishika kiuno. Alijifanya kama alikuwa anafikiria kitu gani cha kufanya, na kisha alikaa tena juu ya kochi na kumshika mabega Vicky. Ninakuomba sana unisaidie kwa ile mpenzi wangu. Sema tu Onesimo na kusikiliza. Vicky, wewe ni mwanamke ndio, na siku zote mwanamke anazo mbinu za kumfanya mwanamke mwenzake aone wivu. Kwa hivyo kazi kwako Vicky. Wewe unatakiwa kujifanya ni mpenzi wa Edo, kwa Edo mwenyewe. Na vile vile hakikisha kwamba Lulu anajua ama ahisi kwamba lipo jambo linaendelea kati yako wewe na Edward. Alafu na mimi nitakusaidia katika hilo kwa upande wangu. Mimi niachie Lulu, lazima nitambabaisha tu. Alikuwa anazungumza pale Onesimo, na huku alikuwa anamwangalia Vicky ambaye alikuwa ametulia tu na kumwangalia Onesimo kama vile kuruta anayesikiliza amri kutoka kwa mkuu wa kikosi jeshini. Onesimo aliendelea kuzungumza. Wewe usijali kabisa Vicky. Wakati wote huu tutakuwa tunakutana na kupanga mambo yetu kwa wakati wetu wenyewe. Kwa kuanza tu nitaandaa onyesho la mavazi mbalimbali na nitakutaka wewe uwe ndio mwanamitindo katika hilo onyesho. Kwa nini, jinsi gani, namna gani, yote niachie mimi. Ni lazima tutashinda tu hiki ambacho tumepanga. Alikuwa anazungumza vile bwana Onesimo. Edward mara baada ya kuachana na Onesimo pale ofisini kwake muda ule, alikwenda moja kwa moja kumtafuta Lulu. Alimkuta kwenye chumba cha wasichana. Alimuomba waonane mara moja. Walitafuta sehemu faragha wakaketi na kisha kuzungumza. Edo akiwa katika hali ya kughadhabika bado kutokana na mazungumzo kati yake na Onesimo, akamuuliza swali Lulu. Hivi Lulu, ulikutana na Onesimo siku ya leo? Alikuwa anauliza pale swali Edo. Lulu alimwangalia Edo na kutabasamu kidogo. Hakutaka kumweleza yale aliyokuwa amemkuta yeye, ndio maana alikuwa ameuliza vile. Kwani kimetokea kitu gani Edo? Hapana bwana, kusema kweli, yaani yule mtu kanivuruga akili yangu vibaya sana leo. Amekufanya kitu gani tena? Lulu alikuwa anamuuliza pale maswali Edo kwa utaratibu.
Eti ameniita ofisini kwake na kuniuliza kitu gani ambacho kinaendelea kati yetu sisi, yani mimi pamoja na wewe. Mimi nikadhani kwamba alikuwa anauliza kuhusu kazi. Nikamweleza kila kitu ambacho kinaendelea kati yangu mimi na wewe kuhusu kazi. Lakini kumbe alikuwa anataka kujua mahusiano yetu binafsi ya mapenzi. Tumekwaruzana hapo tu. Mwisho wa siku nikaona kwamba ni bora niondoke kabisa ofisini kwake. Alikuwa anazungumza pale Edward. Lulu alishika kidogo kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anamuona Edo alivyokuwa amehamaki, na kisha naye akamweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kati yake na Onesimo asubuhi ya siku ya leo. Sasa Lulu, huyu jamaa anatutafuta kitu gani hasa sisi? Anasema kwamba eti ananipenda mimi. Hata mimi amezungumza hivyo hivyo kwangu, kwamba eti anakupenda wewe. Edo alikuwa anazungumza pale huku alikuwa amejinamia. Mwisho alisogea karibu sana na pale ambapo alikuwa amekaa Lulu. Alinyanyua viganja vya Lulu mikononi mwake na kisha alipeleka vidole hivyo midomoni na kuvibusu, na kisha akamwangalia tena Lulu machoni mwake na kuzungumza. Lulu, uko tayari kuolewa na mimi? Alikuwa anauliza pale swali Edo. Na ni kweli kabisa Lulu alikuwa anampenda sana Edward. Lakini katika akili zake zote bado alikuwa na wasiwasi na chaguo lake. Alikuwa anafikiria kwamba je, Edward alikuwa ni mwanamume ambaye alikuwa sawa kabisa kuwa mume wake? Na alikuwa anajiuliza kwamba ataonekana vipi mbele ya wazazi wake? Na je, sifa za Edward zitakuwa ni sifa kubwa zaidi ya zile ambazo alikuwa nazo mwanamume ambaye alikuwa amechaguliwa na wazazi wake kule Arusha? Alikuwa anajiuliza maswali mengi kweli kweli Lulu, ili mradi maswali mengi yalikuwa yamejaa ndani ya kichwa chake. Maswali hayo yalimfanya Lulu asiwe na jibu la haraka kwa swali ambalo alikuwa ameulizwa na Edo. Ingawa alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba kwa sasa alikuwa katika mapenzi na Edo, aliamua aombe muda kwanza wa kufikiria jambo hilo. Tafadhali sana Edo, nilikuwa naomba sana nipatie muda kidogo tu kwa swali lako, nitakujibu. Naomba sana usinielewe vibaya, kwa sababu ni kweli kabisa nakupenda ndio, bali swala la ndoa naomba sana muda kidogo wa kufikiria zaidi. Alikuwa anajibu vile Lulu. Hata mimi pia Lulu nisingependa jibu la haraka haraka ambalo halina uhakika kwa 100%. Kile ambacho nataka nijue ni kwamba nimekwisha kukuuliza swali hilo. Sasa na mimi nakuomba chukua muda wako kunipatia jawabu ambalo litatoka kweli katika moyo wako na sio jibu la haraka haraka la kukurupuka. Alikuwa anazungumza pale Edo. Ingawa Lulu pamoja na Edo walikuwa wamezoeana na walikuwa wanafanya kazi pamoja mpaka hatua ya kupendana hata kutaka waoane, lakini hakuna hata siku moja ambayo Lulu alimpeleka Edo nyumbani kwake ambako alikuwa anaishi kwa dada yake Flora pamoja na shemeji yake Abraham. Hata hivyo, Lulu akiwa nyumbani mara moja moja alikuwa anazungumza habari za Edo kwa muhtasari. Alikuwa anataka afanye jambo ambalo lilikuwa kamili. Alionelea kwamba wakati anafikiria kumpeleka mvulana yeyote na kumjulisha kwa dada yake pamoja na shemeji yake, basi mvulana huyo awe tayari kufunga naye ndoa na sio ampeleke tu wakati bado hajajua kama anamfaa kuolewa naye ama bado alikuwa anafikiria zaidi. Na kwa vile mara zote wanaume wanavyoanza kutongoza huwa wanagusia swala la kuingia kwenye ndoa, basi Lulu alikuwa anasubiri nafasi hiyo itokee ndipo apate kumpeleka Edo nyumbani ambako alikuwa anaishi kwa dada yake. Kwa sasa alipoulizwa swali kama yuko tayari kuolewa na Edo, pamoja na fikira zake alikuwa amepanga kwamba atakapofika nyumbani siku hiyo basi atamweleza habari hiyo dada yake pia. Hata hivyo, swala hilo la Edo ingawa hakulijibu, lakini likampatia furaha kubwa sana katika moyo wake, furaha ambayo ilikuwa imetoweka mara baada ya mkutano wake wa yeye na Onesimo uliofanyika asubuhi ya siku hiyo ofisini kwa Onesimo. Lulu alimaliza shughuli zake ambazo alikuwa anafanya hapo kazini kwa furaha mara baada ya kuachana na Edo. Lulu kila dakika alikuwa anatazama saa yake ya mkononi na alikuwa anaomba kimoyomoyo muda uende haraka sana ili aweze kurejea nyumbani na kuonana na dada yake ambaye huyu alikuwa amepanga kumwambia habari za Edo siku ya leo. Hatimaye sasa ni kweli kabisa muda wa kazi ulikwisha na kila mtu akajitayarisha kuondoka. Lulu alikwenda kuagana na Edo. Waliahidiana kwamba wataonana siku inayofuata na ikiwezekana Lulu alishauri watoke kwa matembezi ya jioni siku hiyo inayofuata. Mara baada ya kuagana waliachana. Wakati Lulu yupo karibu na mlango wa mbele ya jengo la ofisi hiyo, Alisikia sauti ya msichana ilikuwa anamuita. Aligeuka na kisha kutazama ni nani ambaye alikuwa anamuita. Aliona kwamba alikuwa ni Victoria. Lulu alitabasamu na kisha kumuuliza, "Vipi tena Viki, unasemaje?" Alikuwa anauliza pale swali Lulu. Viki alitazama huku na kule kama vile ni mtu ambaye alikuwa anatafuta kitu, na kisha akamuuliza swali Lulu. "Samahani Lulu, hivi hujamuona kabisa Edo hapa? Nilikuwa naye dakika chache tu zilizopita hapa Viki. Sasa sina uhakika kama atakuwa ameshaondoka ama bado. Kwani ulikuwa na shida naye ama?" Alikuwa anauliza pale swali Lulu. Viki alikunja uso wake na huku alikuwa anaangalia saa yake ya mkononi, na kisha tena akarudia kutazama pande zote huku na kule. Anashangaa tu kwamba tumekubaliana tukutane mara baada ya saa za kazi. Tuna safari kidogo tunataka tuende pamoja. Sasa sijui yuko wapi. Edo bwana, siku zote ukiahidiana naye sharti umfuate yeye. Hayuko makini kabisa kuzingatia muda. Lakini sawa basi, wacha nimwangalie huko ndani, kama nitamkosa basi nitamfuata nyumbani kwake. Alikuwa anazungumza vile Viki. Lulu alibaki alikuwa amedoa tu. Alianza kujikokota taratibu na kuelekea nyumbani kwao. Hali ya kuwa furaha yake ambayo alikuwa nayo ilikuwa imeshapungua. Hilo lilikuwa ni pigo la kwanza. Wakati Lulu anaingia katika nyumba ambayo alikuwa anaishi, akasikia sauti za vicheko vya watu zaidi ya wawili ambazo zilikuwa zinatokea sebuleni. Alisita kidogo na kuanza kuna mgeni gani alikuwa amekuja pale nyumbani, kwa sababu hapa nyumbani walikuwa wanaishi watu watatu kwa sasa. Yeye Lulu, dada yake Flora pamoja na shemeji yake Abraham. Sasa huyo mgeni mwingine alikuwa ni nani? Na tena alikuwa ni mwanaume. Lulu alinyanyua hatua ndogo ndogo na kuelekea huko vicheko ambapo vilikuwa vinatokea. Alipofika sebuleni alidua kweli kweli, na macho yake alikuwa ametoa pima bila kuamini kile ambacho alikuwa anakiona. Mgeni ambaye alikuwa ni mtu wa tatu aliyekuwa anazungumza na kucheka na Flora pamoja na Abraham alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni Onesimo, bosi wake. Wote watatu waliangalia upande ambapo alikuwa amesimama Lulu na walisitisha vicheko vyao kidogo pale pale. Karibu. Karibu Lulu. Tupo hapa na bwana Onesimo Pato ambaye ni mgeni wako siku ya leo. Na kwa alivyotufahamisha ni kwamba yeye ndio bosi wako. Alikuwa anazungumza pale shemeji yake Abraham kwa furaha bila wasiwasi. Lulu alimwangalia Onesimo kwa jicho la kuua, ambaye naye alitabasamu na kisha kuzungumza. Nilikuwa nataka nikupatie surprise Lulu. Ulikuwa unataka kunipatia ama tayari umeshanipatia? Lulu alikuwa anamuuliza pale swali Onesimo. Onesimo naye alijibu, lakini usijali kabisa Lulu. Hiyo ni surprise ama sio surprise? Kwa jinsi mimi na wewe tulivyo, nafikiri kwamba sio tatizo. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Lulu alikuwa anaonekana kukasirishwa kweli kweli na huu ugeni wa Onesimo siku ya leo hapa nyumbani kwao. Akamjibu Onesimo kwa ghadhabu kubwa. Mimi na wewe tukoje? Hebu niambie kwanza, mimi na wewe Onesimo tukoje? Kama unavyosema eti mimi na wewe tulivyo, tukoje zaidi ya kuwa mwajiri wana mwajiri? Alikuwa anauliza pale swali Lulu. Flora alikuwa ameshahisi kwamba mdogo wake Lulu alikuwa amekasirika kwa tendo la Onesimo kuja kwao bila kualikwa. Alimgeukia mdogo wake na kisha kumwambia, nisikilize basi Lulu mdogo wangu. Kama kuna jambo lolote kati yako na Onesimo basi liwe zuri ama baya, sisi hatulijali. Kile ambacho tunajali sasa hivi ni kwamba Onesimo yuko ndani ya nyumba yetu. Kwa hivyo ni mgeni wetu sisi. Na siku zote mila zetu za Kiafrika ni kwamba mgeni anapewa heshima yake ya ugeni. Awe amekutaarifu kwamba anakuja au hata hajakutaarifu kwamba anakuja. Kwa hivyo tafadhali sana mdogo wangu, nakuomba usimfedhurikie Onesimo, sawa? Alikuwa anazungumza pale Flora. Onesimo alimwangalia Flora kwa jicho la shukurani na upole, na kisha aligeuka na kumtazama Lulu ambaye huyu bado alikuwa amesimama tu kwa tabasamu la ushindi. Sawa dada, basi samahani. Mimi niko ndani, basi chumbani kwangu mara moja. Alikuwa anazungumza pale Lulu, lakini alikatizwa na sauti ya shemeji yake Abraham. Lulu, hebu tafadhali bwana, sahau angalau kwa sasa hivi ambapo huyu mgeni tuko naye hapa ndani. Nakuomba njoo hapa jiunge pamoja na sisi tuzungumze na mgeni. Alikuwa anazungumza pale Abraham. Lulu kusikia vile sasa akarejea taratibu na kwenda kukaa karibu na shemeji yake Abraham, Ni kama vile alikuwa anahitaji hifadhi yake. Onesimo alitabasamu na huku alikuwa anamwangalia Flora na kugeuza shingo na kumwangalia Abraham, na kisha alizungumza kwa sauti ya kukata tamaa. Basi ni kama mnavyoona hali halisi ilivyo jamani. Bwana Abraham pamoja na shemeji yangu Flora hapo. Mimi na huyu bibie picha haziendani kabisa yani. Hata sijui nimemtenda kiasi gani. Natamani hata angalau ningejua ni wapi ambapo nimemkosea kisha nikamwomba msamaha. Alikuwa anazungumza vile Onesimo. Lulu alijisikia kama vile alikuwa amemeza jiwe. Alikuwa anahisi kulikuwa na kitu kikubwa kweli kweli kilikuwa kimemkwama kwenye koromeo lake ndani ya shingo, kiasi cha kumfanya ashindwe kabisa hata kuzungumza neno lolote. Flora alimwambia Onesimo kwamba Lulu alikuwa ni mwajiriwa katika kampuni yake. Basi alikuwa na ule wasiwasi na heshima kwa kujua kwamba Onesimo alikuwa ni bosi wake, lakini asimfikiria vibaya kabisa. Waliendelea tu kuzungumza hili na lile, na huku walikuwa na kunywa soda. Onesimo alijaribu sana kutumia uchangamfu wake wote na alifanikiwa kujenga imani ndani ya vichwa vya Flora pamoja na Abraham. Wakati huo wote Lulu alikuwa amekaa kimya tu kama vile hakuwepo. Na mwisho kabisa Onesimo alizungumza. Na najuta sana kwa nini sikuifahamu hii familia mapema. Ama niseme kwamba ni kwa nini hatukujuana na hii familia yenu mapema kabla ya leo. Kwa sababu kusema kweli kabisa nyinyi ni watu wacheche sana na ni watu wazungumzaji wazuri sana. Alikuwa anazungumza pale Onesimo, na huku alikuwa ametuliza macho yake kwa Lulu na kisha kuendelea kuzungumza. Una bahati sana Lulu, kusema kweli kabisa kuwa na familia kama hii ambayo uko nayo. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Onesimo. Lulu hata bila kumwangalia usoni akamjibu kwa mkato. Asante. Onesimo alitoa shukrani nyingi kwa Flora pamoja na Abraham na kuomba wao wanakutana mara kwa mara na kupanga ni lini na wao pia watamtembelea kwao. Wao nao Abraham pamoja na Flora walimshukuru sana Onesimo kwa kuwatembelea siku ya leo na kumkaribisha tena siku nyingine pale ambapo anapata nafasi. Mara baada ya hapo sasa waliagana na Onesimo aliondoka. Lulu usiku huu wa leo hakupata kabisa usingizi mzuri. Furaha yote ambayo alikuwa nayo kwa muda mfupi kabla hajatoka kazini hakuwa nayo tena. Kwanza kabisa swala la Viki kumtafuta Edo na kusema kwamba eti walikuwa na safari lilimtatiza kweli kweli katika akili yake. Kila ambapo alikuwa anajaribu kuliweka sawa hakuweza kabisa kupata ufumbuzi wake. Lakini pili, ilikuwa vipi Onesimo kuja nyumbani kwao? Alikuwa amefuata kitu gani? Na alikuwa amezungumza kitu gani na shemeji yake Abraham pamoja na dada yake Flora kabla yeye hajawasili pale nyumbani wakati ule anatoka kazini? Alikuwa anajiuliza maswali mengi sana Lulu ambayo kimsingi hakuweza kabisa kuyapatia majawabu. Yalikuwa na maswali ambayo yalikuwa yanamchanganya akili yake. Aliomba tu ule usiku upite upesi. Siku iliyofuata mara baada ya kazi, Lulu alimfuata Edo na kisha kumwomba watoke pamoja kama ambavyo alikuwa ameahidiana. Walitafuta hoteli ambayo ilikuwa nzuri na kimya. Mziki wa sauti ya chini wa ala ulikuwa unatumbuiza wateja. Walichagua meza ambayo ilikuwa pembeni mwa chumba cha kulia. Walikaa kwenye meza ile. Wakati wameshaagiza chakula ambacho walikuwa wamechagua kila mmoja, waliendelea tu na kunywa vinywaji baridi taratibu. Ndipo sasa Lulu alipomuuliza swali Edo. Vipi lakini Edo, safari yenu wewe na Viki jana ilikuwa nzuri eh? Alikuwa anauliza pale swali Lulu, na nusura Edo apariwe na juisi ambayo alikuwa anakunywa aliposikia swali hilo. Alikoa kidogo, alikunja uso katika kumwangalia Lulu usoni na kisha kujibu kwa kuuliza, safari mimi na Viki? Mbona sikuelewi kile ambacho unazungumza Lulu? Safari gani tena? Alikuwa anauliza pale swali Edward. Lulu alitabasamu kidogo. Aliendelea kunywa kinywaji chake ili kusudi ampatie muda Edo aweze kukumbuka vizuri. Lakini badala yake Edward alionekana ni kweli kabisa haelewi kile ambacho Lulu alikuwa anamuuliza. Ina maana kwamba Edo hukwenda hiyo safari na Viki, ama ndo kusema kwamba humjui Viki wewe? Viki namjua vizuri, si yule katibu muhtasi wa Onesimo kule ofisini kwetu? Ndio huyo huyo. Basi amini kabisa usiamini Lulu. Sina safari yoyote ambayo nilikwenda mimi pamoja na Viki. Hakuna kitu kama hicho.
Lakini mlikuwa mmeahidiana kwamba mtapelekana sehemu fulani jana, si ndio? Hapana kabisa Lulu, hayo mambo nayatoa wapi kwani? Mimi sikuwa na ahadi yoyote na Viki wala mtu yoyote wale kwamba tutatoka siku ya jana. Lakini Lulu, wazo hili la kwamba mimi na Viki tulikuwa na safari, wewe umelipata wapi? Alikuwa anauliza pale swali Edo, na kwa muda huu alikuwa anaonekana kama vile alikuwa ameanza kuchanganyikiwa. Ameniambia Viki yeye mwenyewe. Na tena amesema kwamba kila pale ambapo mnaida na kukutana huwa wanakuwa ni mzito kweli kweli kwenda na muda. Yaani mpaka yeye ndio akutafute. Ni Viki huyo huyo aliyezungumza hivyo ama? Ndio. Yeye ndio amezungumza hivyo jana. Alikuwa anazungumza pale Lulu. Edo alitoa pumzi kwa ishara ya kuchoka kwa zile habari ambazo alikuwa anaulizwa. Lulu, mimi nakuapia kwa jina la Mungu wangu kabisa kwamba sikuwa na ahadi na Viki wala sijawahi kabisa kwenda naye popote hata siku moja. Zaidi ya kuonana tu na kusalimiana pale ofisini kwetu basi. Hakuna sehemu yoyote ambayo mimi na Viki watu tunaonana. Nipo tayari mimi na wewe kwa pamoja tumuulize Viki hili jambo kama kweli anathibitisha. Alikuwa anazungumza pale Edo. Lulu mara baada ya kumwona Edo jinsi vile ambavyo alikuwa anazungumza na alivyokuwa anajiapiza kwamba sio kweli kabisa kile ambacho alikuwa amesikia, aliamua kumwamini. Basi haina haja ya kwenda kumuuliza Viki Edo, maana itakuwa ni kusutana tu. Kama jambo hilo lipo basi naamini kabisa kwamba halitajificha. Ipo siku litaonekana tu. Na kama halipo basi limepikwa tu, basi tutaona pia. Maadamu umeapa na kunihakikisha kwamba sio kweli, basi tuliache tu hilo swali. Lakini nakuomba sana Edo, tafadhali sana, naomba usimuulize Viki kitu chochote kile. Tuone itakuwa vipi mara baada ya hapa. Sawa, hamna shida Lulu. Kama ndo hivyo ambavyo naona iwe basi itakuwa hivyo. Alizungumza pale Edo. Mara baada ya hapo sasa chakula walichoagiza kililetwa, walikula na kuzungumza habari nyingine za hapa na pale. Hatimaye Edo alimsindikiza Lulu mpaka nyumbani kwao, lakini hakuingia ndani ya nyumba hiyo, aliishia nje tu. Mara baada ya siku mbili, Onesimo aliitisha mkutano na wafanyakazi wote wa kampuni yake. Alipata kueleza mipango yake ya kuandaa onyesho la mavazi ya mitindo mbalimbali ya kike na ya kiume ambayo yalikuwa yamebuniwa na wabunifu mahiri hapa nchini Tanzania. Aliwaambia kwamba alikuwa anataka onyesho hilo liwe kubwa na liweke historia. Kwa sasa maandalizi yake ambayo yatawahusisha wafanyakazi wote wa kampuni hiyo alikuwa anataka yaanze mara moja mara baada ya mkutano ule. Kwa sasa watu wote nataka kuona wanawajibika ipasavyo katika swala hili. Alikuwa anazungumza pale Onesimo na kisha alitulia kidogo na kumwangalia Viki ambaye huyu alikuwa karibu yake na kumwambia, hata wewe Viki pia nataka uache hizo kazi zako za ukatibu muhtasi kwa muda huu wote mpaka hapo onyesho litakapokamilika. Lipo vazi ambalo tumejadili na wabunifu na wanamitindo wameona kwamba wewe litakupendeza zaidi. Sijui unanielewa? Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya kuamrisha kidogo bwana Onesimo. Viki naye akajidai kama vile jambo hilo kwake lilikuwa ni jipya kabisa, kwa ndio kwanza alikuwa analisikia, wakati kumbe mipango yote alikuwa anaijua. Aliitikia kwa kigugumizi kwamba alikuwa ameelewa, na huku sura yake ilikuwa inaonekana kutoridhika na shauri hilo, na kumbe vile ilikuwa ni kuigiza tu mbele za watu. Lakini lilikuwa ni jambo ambalo alikuwa analijua toka siku chache zilizopita, na lilikuwa limepangwa na Onesimo pamoja na yeye. Lengo lao lilikuwa ni kufanya figisu Edo pamoja na Lulu waachane. Watu wote waliokuwepo walibadilishana mawazo mbalimbali kuhusu ajenda hiyo. Mwisho mkutano ulivunjwa. Wakati watu wanaotawanyika kutoka chumba cha mkutano, Onesimo alimuita Edo. Bwana Edo, tafadhali sana, naomba tuonane ofisini kwangu sasa hivi. Hakuna shida kabisa Onesimo, nakuja, alizungumza pale Edo. Mara baada ya muda mfupi, ni kweli kabisa Onesimo alikutana na Edo ofisini kwake. Bwana Edo, kile ambacho nilikuwa nataka nikwambie ni kwamba samahani sana kwa mazungumzo yetu kati ya mimi na wewe yaliyotokea hapo ofisini kwangu juzi. Naomba sana tusahau kila kitu ambacho kimepita, tuiachilie mbali yale yote ambayo yalitokea. Sasa hivi kile ambacho nataka ni hii kazi tuliyotoka kuizungumza kwenye mkutano ifanikiwe.
Tufanye kazi Bwana Edo, mengine tuyatupilie mbali. Binadamu ni kawaida kabisa kukwazana, eh? Kwa hivyo naomba sana samahani kwa yote yaliyopita. Onesimo alikuwa anazungumza vile kwa taratibu na upole. Edo pia alizungumza. Kazi ndiyo imenifanya niwe hapa ofisini boss. Kwa sasa nitafanya kama vile ambavyo ninatakiwa kufanya. Vizuri sana. Wewe ndio mwanaume smart na muungwana sana Bwana Edo. Napenda sana vile ambavyo upo. Napenda sana hali kama hii. Alikuwa anazungumza pale Onesimo, na ghafla alionekana kumchangamkia kweli kweli Edo kwa maneno ya sifa na kumwamini. Unajua Bwana Edo, kuna hili vazi ambalo nimejadili na mbunifu wake na kumtaka Victoria ashiriki kwa ajili ya hilo vazi. Kwa nilikuwa naomba sana tafadhali umsaidie sana huyu Victoria, kwa sababu yeye sio mwanamitindo kama wengine. Hana uzoefu kabisa kwenye hizi kazi. Kwa hivyo anahitaji sana maelekezo na ujuzi kutokea kwako. Alikuwa anazungumza vile Onesimo. Ghafla Edo mara ile ile alikumbuka maneno ya Lulu kuhusu Vicky na yeye. Alikuwa anahisi kabisa kwamba upo uwezekano ikawa kuna mkono wa Onesimo katika kusingiziwa kwenda safari na Vicky. Lakini sasa aliamua kubali ili kusudi aweze kugundua ukweli wote uko vipi. Ujuzi wangu kama upi Bwana Onesimo? Alikuwa anauliza pale swali Edo. Najua vizuri kabisa kwamba wewe ni mpiga picha mzoefu sana na una ujuzi mkubwa sana na umeshafanya hii kazi na wanamitindo wengi sana wenye uzoefu. Kwa sasa utamwonyesha Vicky style zote ambazo zinatakiwa. Picha zake tutazihitaji kwa ajili ya matangazo ya biashara vile vile. Jambo hili ni muhimu sana kwa sababu lina faida kubwa sana kwa kampuni. Una uhakika kwamba ni faida kwa kampuni boss, na sio faida kwako binafsi Bwana Onesimo? Edo alikuwa anauliza vile swali kwa dhihaka, na huku kimoyomoyo alikuwa ni kweli kabisa kile ambacho alikuwa anauliza. Onesimo alisheka kwa nguvu na huku alikuwa anatikisa kichwa kukataa. Hapana kabisa Bwana Edo. Hapana, sio kwa faida yangu binafsi. Hebu jaribu kuniamini kwamba hii ni faida ya ofisi yetu Bwana Edward, sawa? Alikuwa anazungumza vile Onesimo. Edward alielekezwa hiyo nguo ambayo atavaa Vicky ni lini italetwa na mara itakapofika zoezi lianze. Wafanyakazi wote wake kwa waume walianza kushughulika na mazoezi ya onyesho hilo kubwa la mavazi. Walikuwa wanafanya mazoezi ndani ya vyumba mbalimbali vya jengo hili la ofisi za kampuni ya ADFC Company. Wanamitindo wavulana na wasichana, wabunifu wa mavazi, wapiga picha za kawaida na za video, waongozaji wa filamu za matangazo ya biashara, wote walikuwepo, ili mradi kila mmoja alionekana kuwa ndani ya shughuli hii nzito. Onesimo alikuwa anapita sehemu zote kukagua. Alipofika katika chumba ambacho alikuwepo Vicky na Edo, na huku akiwa anampiga picha wa kawaida, alisimama naye na kisha kumpatia maagizo fulani ambayo haya hakuna ambaye alikuwa anayesikia, na kisha aliendelea kukagua vyumba vingine, kimojawapo ni kile ambacho alikuwepo Lulu na wafanyakazi wengine. Vicky mara baada ya kuvaa gauni moja kati ya yale ambayo alikuwa anatakiwa avae siku ya maonyesho, akajitokeza mbele ya Edo na kisha kuzungumza. Edo, hili gauni naona kama ni jembamba sana, sitakuwa na raha wakati wa kulivaa kwenye maonyesho. Linanibana sana kusema kweli. Alikuwa anazungumza vile Vicky. Edo alipomwangalia aliona kwamba gauni hilo halina dalili zozote za kumbana, lakini alikuwa amelivaa akiwa zipi ya nyuma mgongoni, hakuwa ameifunga. Lakini Vicky, utasema vipi kwamba gauni linabana wakati hujalivaa vizuri? Hebu funga kwanza hiyo zipu uone kama kweli linakubana. Alikuwa anazungumza pale Edo. Vicky ni kweli kabisa alipeleka mkono wake mgongoni bila kufanikiwa kuigusa zipu. Ndipo sasa alipomwendea Edo na kuwaacha wote waliokuwepo hapo na kumtaka msaidie. Basi naomba nisaidie kuivuta hii zipu huku mgongoni kwangu Edo. Alikuwa anazungumza pale Vicky. Edo bila kufikiria mara mbili, ni kweli kabisa alimwendea na kisha alisimama nyuma yake na kuifunga zipu ya gauni ambalo hili alikuwa amelivaa Vicky. Mara baada ya kumfunga zipu, zoezi likaanza la upigaji picha, na walikuwa wanaelekezana kila kitu, na mara kwa mara Vicky alikuwa anamfuata Edo na kumuuliza, vipi unaonaje pozi hili? Vipi unaonaje pozi hili? Mapozi yote ambayo Vicky alikuwa anakaa alikuwa anamuuliza, na Edo pia anaona vipi mapozi yale. Wakati Vicky anazungumza hivyo, alikuwa anamkaribia sana Edo pale ambapo alikuwa amesimama kiasi cha hata kugusana naye, Jambo ambalo Edu hakuwa amelipendelea sana, lakini hakuwa na jambo la kufanya kwa sababu alikuwa ndani ya kazi na tena ilikuwa ni mbele ya watu wengi, kubaliona kwamba wacha tu kazi ziendelee. Onesimo mara baada ya mizunguko yake katika vyumba mbalimbali kukagua zoezi la onyesho la mavazi linavyokwenda, mwisho wa siku alitia nanga katika chumba ambacho alikuwa Lulu na wenzake wengi wakiwa wanafanya zoezi. Alivuta kiti pembeni mwa chumba hicho na kisha kuketi juu yake. Alikaa kimya kwa kuweka mguu wake wa kushoto juu ya mguu wa kulia na kisha kufanya mguu huo uning'inie. Na kisha mara baada hapo sasa aliegesha uso wake juu ya kiganja chake cha kulia. Alishika tama. Macho yake yalikuwa yanamtazama Lulu tu muda wote. Kila kitu ambacho alikuwa anafanya Lulu na kila pale ambapo alikuwa anazunguka ndani ya chumba hicho, basi Onesimo alikuwa anamtazama tu. Hapo mwanzo Lulu aliona Onesimo yupo katika ukaguzi wake wa kawaida tu, lakini sasa baadaye alihisi kwamba sio bure, Onesimo atakuwa na jambo lake. Basi muda ule ule Lulu alianza kukosa raha. Alianza kukosea kosea na kurudia rudia kila kitu ambacho alikuwa anaelezwa kufanywa na mwongozaji wake, ambaye mwisho ilibidi amuulize sasa Lulu, vipi Lulu, umechoka ama unaumwa? Kwa sababu nakuona ghafla tu umebadilika na hauko makini kabisa kama kawaida yako. Alikuwa anaulizwa vile swali Lulu. Lulu alimwangalia Onesimo huku uso wake alikuwa ameukunja na kisha kuzungumza. Hapana, niko sawa. Siumwi, tuendelee tu na kazi. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Mara baada ya muda sio mrefu, yule mpiga picha aliyezungumza na Onesimo bila kujulikana walichokuwa wamezungumza kilikuwa ni kitu gani, alimjia tena pale ambapo alikuwa amekaa Onesimo. Walizungumza tena kwa siri na kisha mpiga picha huyu naye akavuta kiti na kukaa karibu na Onesimo. Wote walikuwa na mkazi ya macho zaidi ya Lulu kuliko watu wote pengine waliokuwepo pale. Ilipotokea tena Lulu akababaika katika zoezi lake. Onesimo alizuka kutoka pale kwenye kiti ambapo alikuwa ameketi na kumwendea Lulu. Alipomfikia karibu, alimkumbatia kwa nyuma kwa kushika mikono yake yote miwili na kisha kuigandamiza tumboni kwa Lulu kwa kutumia mikono yake yeye Onesimo. Na huku uso wake alikuwa ameunganisha kabisa na Lulu. Kitendo kile kilimfanya Lulu atulie na kuduaa, kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa kama kingeweza kutokea. Alibaki tu alikuwa ameduaa kama sanamu bila kuchukua hatua yoyote kwanza. Onesimo alizungumza. Lulu, mbona hivyo sasa? Wewe ni mwanamitindo mzoefu sana na umeshakwisha tengeneza na kuigiza filamu nyingi sana za matangazo kuliko wote hapa ofisini. Na tena umeigiza na wanaume mbalimbali pia. Sasa wasiwasi wako ni wa nini? Alikuwa anauliza bali swali Onesimo. Lulu sasa akawa ni kama mtu aliyekurupushwa kutoka usingizini ghafla. Akajitoa kutoka kwenye mikono ya Onesimo kwa kutumia nguvu kidogo. Aligeuka na kisha kutamani amnase kibao Onesimo. Lakini sasa akatanabai kwamba wapo watu wengi mahali pale ambao walikuwa wanamwangalia. Pale pale sasa alipata sababu ile kusudi kujitoa katika hali ya wasiwasi ambao alikuwa nao. Samahani sana jamani. Kusema kweli kabisa leo siko sawa kabisa, siko katika hali nzuri. Alikuwa anazungumza pale Lulu. Onesimo pale pale sasa alimwendea tena Lulu na kisha kumshika bega lake la kulia kwa mkono wake wa kulia, akamshika na bega la kushoto pia kwa mkono wa kushoto kama vile mtu ambaye alikuwa anamsaidia mgonjwa kutembea, na kisha akazungumza. Hofu ya nini tena Lulu? Usijikafirishe bwana. Kila kitu naamini kwamba kiko sawa. Na kama hujisikii vizuri tuende nikusindikize nyumbani. Utaendelea na zoezi kesho kama utakuwa unajisikia vizuri. Bado tuna muda wa kutosha sana katika shughuli yetu. Tunao muda mwingi tu wa kufanya mazoezi. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Wakati akiwa anazungumza hivyo bado alikuwa amemzuilia na alikuwa anamwangalia usoni kwa jicho la huruma sana na kumjali. Lulu alikuwa anatamani hata ardhi ipasuke aingie ndani, lakini sasa hakuwa na chochote cha kufanya mbele ya macho ya watu wengi kama vile, isipokuwa kumwacha Onesimo amuongoze kutoka pale chumbani. Walipofika kwenye ukumbi tu pasipokuwa na mtu yoyote, Lulu alimsukuma Onesimo ghafla na kisha kujitua kwenye mikono yake. Alisimama mbele yake na kisha kuzungumza kwa sauti ya ukali. Hivi ni kwa nini unanidhalilisha kiasi kama hiki Onesimo? Ni kwa sababu nakupenda sana Lulu. Nakupenda sana kutoka moyoni kabisa Lulu. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Lulu aligeuka na kisha kutaka kuondoka zake, Bali Onesimo alimshika mkono na kumgeuza ili kusudi amwangalie yeye. Unataka kitu gani Onesimo? Lulu alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya ukali. Sema wewe Lulu, basi ni kitu gani ambacho nataka nifanye? Hata kama ni kukupigia magoti mbele za watu, mimi niko tayari kabisa kufanya kama hivyo. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Lulu ilikuwa karibu chozi limtoke. Onesimo alikuwa anazungumza kwa taratibu na kwa sauti ya kubembeleza. Tafadhali sana Onesimo, naomba uniache. Nakuomba sana usinibugudhi. Hicho ndicho kitu ambacho nahitaji kutokea kwako. Tafadhali sana naomba uniache. Niache niwe huru basi niendelee na kazi zangu vizuri. Alikuwa anazungumza pale Lulu. Onesimo naye alijifanya mnyonge ajabu na kumuuliza swali Lulu bila kumwangalia usoni kwa sauti ya masikitiko. Ina maana kwamba Lulu, wewe ni mtumwa kwangu ama? Hapana, mimi sio mtumwa kwako Onesimo, bali vitendo vyako vinanifanya nikose uhuru kabisa ule ambao unastahili. Ni vitendo gani hivyo Lulu ambavyo mimi nakufanya vinakukosesha amani? Unaweza kuniambia? Alikuwa anauliza pale swali Onesimo. Lulu alikuwa amesimama tu na huku alikuwa na hema kwa chuki. Kichwani mwake alikuwa anafikiria kwamba aondoke ama amwambie ukweli. Lakini mwisho wa siku aliona kwamba dawa itakuwa ni kumwambia ukweli tu. Vitendo vyako vinanikera sana Onesimo. Kama ulivyofanya muda mchache uliopita vya kunikumbatia mbele za watu. Ulikuwa unamaanisha kitu gani kunikumbatia mbele za watu kama vile? Mimi ni nani kwako mpaka unikumbatia mbele za watu kama vile? Mimi ni mwanamke wako? Hivyo nafikiria kwamba watu watanielewa vipi? Usifikiria kwamba mimi ni msichana rahisi tu wa kukumbatiwa na kila mwanaume ambaye anajihisi kufanya hivyo, sawa? Na mwisho kabisa tendo la kuja nyumbani kwetu bila kualikwa. Ni kwa nini umekuja pale nyumbani kwetu juzi? Ulifuata kitu gani? Alikuwa anauliza vile maswali Lulu. Muda huo wote Onesimo alikuwa amemtulizia tu macho Lulu kwa kumwangalia na kumsikiliza kwa makini, na huku alikuwa na huzuni kubwa sana usoni mwake. Baadaye bwana Onesimo alijibu kwa sauti ya upole. Ni kwa sababu ya upendo tu Lulu. Nakupenda sana mama. Naomba unisamehe sana kwa kila kitu ambacho nimekukosea. Sio dhamira yangu kabisa kukukwaza. Lakini unajua kabisa kwamba mapenzi ni upofu. Anayependa huwa anafanya mambo bila kuyaona kwamba ni mabaya ama hata mazuri. Naomba nisamehe sana Lulu, na ukubali kwamba yote niliyotenda ni kwa sababu nakupenda mno. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Lulu alitulia na kumwangalia Onesimo na kisha alizungumza kwa sauti ya chini. Lakini Onesimo, si nilikwambia wazi kabisa kwamba mimi sikupendi? Lakini pia uliashiria kwamba unampenda sana Edward, na kumbe unajua vizuri kabisa Onesimo. Sasa ni kwa nini unaendelea kunisumbua? Natambua vizuri kabisa kwamba kukutaka kwangu hapo mwanzo hakukuwa na mfuato mwema Lulu. Nilivyokufuata kwa mara ya kwanza kabisa na kile kabisa kwamba nilikosea, sikutumia namna nzuri. Nilikuja kwa njia ya kujitapa mno. Lakini baadaye ndipo nilipokuja kujua kwamba kumbe nakupenda kweli na kukuhurumia kuhusu huyo Edward wako pia. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Lulu alitoa macho kumsikiliza Onesimo kile ambacho alikuwa anafikiria. Na kufikia hapo sasa Onesimo alisita kuzungumza. Alibaki alikuwa anamwangalia tu Lulu. Mbona sasa sikuelewi kile ambacho anazungumza Onesimo? Edward ni ndume la kuili kabisa Lulu. Unasemaje? Lulu alikuwa anazidi kumkazia macho Onesimo kwa shauku ya kutaka jibu na kujua ni kwa nini alikuwa anasema kwamba Edo alikuwa ni ndume la kuili. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu fupi inaitwa MUAFAKA. Mimi naitwa Felix Mwenda na simulizi hii itakuwa na episodi 4 tu basi.